Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa mchezaji anayefanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania, hapa tunaenda kumzungumzia mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Unavyoambiwa mchezaji huyo kwa sasa suala lake la kuhamia katika timu ya soka ya Simba limekamilika kwa asilimia 80. Hii ni baada ya mchezaji huyu mwenyewe kuvunja mkataba na timu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Tulimwona alianza visa tu baada ya kuona kwamba anahitajika na timu ya soka ya Simba, na tunavyojua Simba ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika, pia ni klabu ambayo kwa sasa inaenda kushiriki mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unavyoambiwa mchezaji huyu baada ya kuona suala kama hilo, basi mchezaji huyu akaona hii ndiyo fursa mojawapo ya kuanza kuleta visa katika klabu ya soka Yanga, ambapo kwanza tulimwona aligoma kusafiri na timu, pia aliweza kugoma kusafiri na timu wakati timu ilipomaliza mchezo dhidi ya timu ya soka ya Simba, ambapo mchezo huo ulichezwa na timu ya soka ya Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1, ambapo Morrison aliweza kutolewa sabu, lakini baada ya kutolewa aliweza kukimbia uwanjani na kuondoka moja kwa moja. Lakini issue ambayo tumekusogezea mezani leo ni kuhusiana na swala la mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Unavyoambiwa Morrison kwa sasa dau lake kujiunga na Simba, unavyoambiwa mchezaji huyu ni shilingi milioni 173, na Simba tayari inavyosemekana kwamba wameshampa fedha hizo mchezaji huyo na tayari ameshaweza kusaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya soka ya Simba, na unavyoambiwa mshahara wake kwa mwezi ni mnono sana, ndiyo maana ameweza kuleta jeuri ya kuweza hata kuvunja mkataba na klabu ya soka Yanga, ambapo Yanga wao tuliona walipeleka malalamiko katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Hapa tukaenda kuongelea ile inayofahamika kwa jina la TFF, pia tukaona kwenda kupeleka malalamiko katika shirikisho la mpira wa miguu duniani, yani FIFA, lakini wanaenda kupeleka malalamiko kwamba kuna timu inamrubuni mchezaji wao, ambapo mchezaji huyo aliweza kusaini mkataba mpya. Lakini kwa upande wa Morrison, yeye ameweza kukanusha na kusema kwamba hajasaini mkataba mpya na klabu ya soka ya Yanga, na amesema kwamba mkataba wake uliisha tarehe 14, yani mwezi wa 7, na amemalizana na klabu hiyo. Ndiyo maana tunamwona mpaka sasa hivi hajaweza kuingia mazoezini. Pia tunamwona ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wapo tu wanakula bata, na tunaona aliweza kufumwa mtaani akicheza katika ligi za ndondo, yani ndondo, na mmoja waandishi alivyomuuliza akasema kwamba yeye amemaliza mkataba na hiyo timu ambayo alikuwa akiichezea basi alikuwa akifanya nayo mazoezi, na amesema kwamba kwa sasa anasubiria tu yani mambo ya TFF yakae sawa, baada ya hapo anarudi nchini kwao Ghana. Baada ya hapo akisharudi, baada ya ligi kurejea tena, basi atarudi nchini kuja kujiunga na mabingwa wa nchi, yani Simba Sports Club, ambapo tunaona Simba ni moja kati ya klabu iliyopo chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, na moja kati ya vitu ambavyo vinahusishwa basi ni mchezaji huyo baada tu ya usajili kufunguliwa, yeye ndiye anaweza kuwa mchezaji wa kwanza kutangazwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika Simba Day, ambapo tunaona atafanyiwa na vipimo kwa ajili ya kujiunga na Simba vizuri, yani medical check up kwa ajili ya mchezaji. Kama tunavyoona wachezaji wengine wafanyiwa, basi tutamwona mchezaji huyo anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison ataweza kuvaa uzi wa Simba. Na tunamwona Morrison kwa sasa ameingia kwenye trending kubwa sana, lakini ndio hivyo mchezaji huyu tunaona hata mashabiki wameweza kumshambulia vikali sana kuhusiana na sakata la kujiunga na Simba. Pia tunaona baadhi ya mashabiki wamechukizwa sana na kitendo cha mchezaji huyu kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa tegemezi sana katika klabu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande wa Simba, wao wameona mchezaji huyu atawafaa ama atafiti katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, pia katika ligi ya hapa ndani. Pia Simba wameona mchezaji huyu atafiti katika kombe la Azam Federation Cup. Sasa kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako kutokana na Morrison kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Je, ataweza kupata namba? Kwa sababu pale Simba kwa sasa kuna utatu mtakatifu, yani pale mbele kuna watu watatu au ni hatari, Kahata, Chama pamoja na Jose Luis Miquissone. Sasa watu hawa je, kweli Morrison kweli katika watu hao ataweza kupata namba? Tudondoshe maoni yako hapo kama ni mdau wa timu ya soka ya Simba. Pia unamshauri vipi Morrison? Je, aje mnamtaka ama asepe atafute timu nyingine? Tudondoshe hapo maoni yako, kwa sababu Simba itashiriki mashindano mengi tu kama tulivyokuambia hapo awali, watashiriki FA, Pia tuambie watashiriki ligi kuu, pia watashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na kikosi kipana chenye wachezaji wengi, na pia tunaamini katika mpira basi kuna mtu anaweza kaumia, basi mwingine akakava nafasi yake. Kwa hiyo tuambie Morrison, je, ataweza kupata namba katika wachezaji au tuliokutajia hapo? Anaweza kumtoa Luis Jose Miquissone? Tudondoshee hapo maoni yako na tuambie kati ya Chama na Luis Jose Miquissone wewe unamkubali nani? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusihi tu ni usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inakupa matukio exclusive na matukio ya on time unapata Top 5 Media. Asante, bye bye.